Fanya kwa sababu ya Bwana.
Do it because of God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno hili
This word
ni fupi
is very short,
lakini limedestroy watu.
but it has destroyed people.
Narudia tena.
I'm going to repeat again.
Unapotenda,
Once you do,
tenda kwa sababu ya Mungu peke yake.
do it because of God only.
Ninamaanisha hivi kwa utangulizi.
This is what I mean. As I do the introduction.
Chochote unachokifanya
Whatever you do
kwa sababu ya Mungu,
because of God,
fanya kwa sababu ya Mungu.
do it because of God.
Kuna watu
There are some people,
wanatenda vitu
they do things
sio kwa sababu ya Mungu,
not because of God.
wanafanya kwa sababu waonekane.
They do because they want to show off.
Wengine
Others,
wanapofanya kwa sababu waonekane,
once they do it for the show off,
inatokea kwamba wanadamu wasipowaona
it happened that if the human being does not recognize,
wanakuwa offended.
they become offended.
Hallelujah.
Amen.
Wengine wanafanya kwa sababu ya Mungu,
Others, they do it because of God.
lakini wasipopigiwa makofi
But if you don't appreciate them
na kuambiwa umefanya vizuri,
and to be told you did a great job, they back off.
wana back up. Wanaanza kuona walichofanya
They start seeing whatever they did
hakiko sawa, kwa sababu wao wanataka wanavyofanya
is not right. Because for them, they want what they are doing
vipimwe na vipimo vya wanadamu,
to measure with the human being measure.
na wanadamu wakishapima
And once the human being already measured,
wawapigie makofi.
they can appreciate them.
Kwa hiyo wasipopata hayo makofi
If they don't get those praises, they back off.
wanarudi nyuma. Wengine wanafanya kwa sababu ya Mungu,
Others, they do it because of God.
lakini kwa sababu wamezungukwa na watu ambao hawajui kuvalue vitu vya wengine,
But because they are surrounded with the people who doesn't value whatever they have,
wengine wanawadharau vile wanavyofanya,
others, they disrespect what they do.
hawavichukulii kuwa na value.
They don't take it with value.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninasema tena, unataka kuishi maisha moyo wako
Amen. I'm saying it again. You want to live a life that your heart,
usipate heart attack.
you want to live a life that you don't get heart attack.
Unataka kuishi maisha marefu,
You want to live a long life.
fanya kwa sababu ya Mungu.
Do it because of God.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17, nitasoma kwa Kiswahili, Sister Pamela ataendelea kutafuta kwa Kiingereza. Biblia inasema hivi: na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanya yote katika jina la Yesu, ama katika jina la Bwana. Jambo lingine, tunamuona kijana Joseph
Another thing, we are looking at a young man, Joseph.
amefungwa, anamtafsiria mtu ndoto.
He was in prison. He was translating the dreams.
Sikiliza, anamwambia wakati kama huu
It said, the time like this,
Farao atakurudisha kwenye cheo chako.
Pharaoh will take you to your position.
Sikiliza neno la Joseph, lakini utakapokwenda
Listen the word of Joseph, but if when you go,
unikumbuke,
do not forget me.
nimekutafsiria ndoto vizuri sana,
I've translated your dreams very well.
bila mimi usingejua haya.
Without me, you couldn't know this.
Yule jamaa akamwambia haina shida, moyo ulio nao ni wa kipekee,
The young man said, no problem. You have a pure heart and a different.
ninakuhakikishia nikifika kwa Farao, hata kabla sijapewa hicho kikombe, utakuwa mtu wa kwanza.
I assure you, once I meet Pharaoh, even before I get that position, you're going to be the first person.
Hizo ahadi ambazo unapewa na mchumba hizo, you are everything.
Those promises that you're getting from your fiancé, that's everything.
Hata nikiwa kazini, nikiwa nafanya kazi, picha yako inakuwa pale mbele na kuona tu unasikia raha.
Even if I'm at work, while I'm working, I have your picture in my office. I'm looking at you. You feel good.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na ukiwa pale kwenye laini, kama ni laini, kama ni parking, nimefanya hizo kazi packaging,
If you're working in the warehouse, you're doing packing, you have a phone.
kasimu kako pale. Hallelujah.
Hallelujah.
Unamwona dada amevaa mahereni, unasema oh, God is good all of the time.
You're looking at girl, she's wearing earrings. Hallelujah.
Mungu apeane kitu na majuto, nasikia raha.
You say the blessing of God doesn't come with regrets.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamaa akaenda kwa Farao.
This guy went to Pharaoh.
Biblia inasema hizi Daboke, yule mtumwa akamsahau
The Bible says this. That servant forgot Joseph.
Joseph. Wanadamu watakusahau,
Human being will forget you.
haijalishi umewatendea nini, atakusahau.
It doesn't matter what you have done. They will forget you.
Kaka Alani, ninaweza nikakusahau.
Brother Alan, I can forget you.
Biblia inasema hivi, Joseph hakufungua mdomo kwa complain,
The Bible says Joseph did not complain.
alikaa kimya.
He sat quietly.
Haleluya.
Amen.
Alimsahau.
They forgot Joseph.
Alienda kwa Farao kwa sababu yeye ndiye alikuwa anampatia Farao kikombe cha divai,
The young man went to Pharaoh because he was the one who was giving Pharaoh the wine.
position kubwa.
He had a very great position.
Alipofika kule akapewa watermelon
Once he met Pharaoh, he saw the watermelon and bananas.
na ndizi za kuiva, akawekewa pilau ya biriani,
And he saw the biryani.
akamsahau Joseph.
He forgot about Joseph.
Usicheze na pilau ya biriani.
Don't play with biryani.
Akamsahau Mama Zoe.
He forgot Joseph.
Mama Zoe, ninaweza kukusahau hata kama mimi ni jirani yako.
Mama Zoe, I can't forget you. Even if I'm your neighbor, I'm a human being.
Mimi ni mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Usilazimishe wanadamu wakukumbuke.
Don't force human beings to remember you.
Na usilazimishe mwanadamu kumuonyesha kwamba bila yeye wewe hauwezi.
And don't make a human being for them to feel that without them you cannot make it.
Usiweke hiyo picha mbele ya ndugu zako kwamba bila wao wewe hauwezi.
Don't put that picture in front of your that without them you can't do anything.
Kwa sababu kuna watu wana hiyo kwamba bila mtu fulani mimi siwezi. Ukijiwekea hiyo picha utakuwa mtu wa kufeli every day.
Because there are some people they have that spirit that without somebody I cannot do anything.
Usilazimishe wanadamu wakukumbuke.
Don't force human being to remember you.
Hey, sikiliza. Hey, Yesu Kristo, oh Mungu wangu. Sasa Farao akaota ndoto.
So Pharaoh had a dream.
Sasa kukumbukwa kwa Mungu sasa.
Now that's when God remembers you.
Mungu akaanza mchakato wa kumkumbuka Joseph.
God started the project to remember Joseph.
Aya. Aya. Akaanza mchakato.
God started the project.
Akaanza process.
He started the process.
Ya Mungu inaanzia mbinguni.
God starts from heaven.
Haianzagi na wanadamu.
It doesn't start with human being.
Easy.
It's easy.
Ndoto tu.
Only a dream.
Kashusha kandoto kwa Farao.
He dropped a dream to Pharaoh.
Wachawi wakashinda kutafsiri.
Witchcraft, they couldn't translate the dream.
Unajua alikuwa anatafutwa ni nani?
You know who was looking for it?
Joseph.
They were looking for Joseph.
Easy. Easy. Wakaleta waganga pale Karumanzira, wakashindwa.
They brought the witchcraft, but they couldn't do it.
Mungu sio kucheza.
You can't play with God.
Yule mtumishi sasa ndiye akakumbuka.
That servant remembered.
Sasa ngoja niulize swali, tuliuliza tena kwenye kongamano la maombi, tulisema kwenye kongamano la maombi.
Let me ask you a question. We talked about it in the
Kama yule mtumishi alishindwa kumkumbuka Josefu kwa kitu ambacho yeye alitendewa,
If the servant didn't remember Joseph for something that they did to him,
itakuweje amkumbuke kwa kitu cha mtu mwingine?
how did he remember Joseph for somebody else's thing?
Mimi nimetendewa wema,
Somebody did good things to me.
nimeshindwa kumkumbuka dada Pamela,
And I failed to remember Sister Pamela.
alafu tukio la mtu mwingine
But somebody's action,
alinihusu mimi.
it has nothing to do with me.
Sasa nakumbuka sasa Pamela yuko gerezani amefungwa.
Now I remember, oh, Sister Pamela, she's in the prison.
Mungu sio wa kucheza.
God, you cannot play with him.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Usilazimishe wanadamu wakukumbuke.
Don't force human beings to remember you.
Ndio akasema kuna kijana mmoja yuko gerezani.
Then he said, there is this young man in prison.
Joseph akaitwa.
They called Joseph.
Kwa dakika 3, ndio Biblia, ukisoma historia ya Biblia inasema speech ya Joseph ilikuwa 3 minutes.
The Bible said that Joseph's speech or the translation of the dream was only 3 minutes.
Ikabadilisha maisha ya Joseph.
It changed Joseph's life.
Chochote unachotenda, tenda kwa sababu ya Mungu.
Whatever you do, do it because of God.
Wanadamu wanaweza wakakusahau.
A human being, they will forget you.
Wakikusahau, utaanza matusi, utaanza laana.
Once they forget you, you will start cursing. You will start putting on
Unajiharibia.
You are destroying just keep quiet.
Nyamaza. Ni asili ya mwanadamu kusahau.
It's the nature of a human being to forget.
Hicho ulichokifanya, Mungu yupo kwa wakati wake atakulipa.
What you did, God is there. For his due time, he's going to pay you.
Tenda kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya wanadamu.
Do because of God, not because of a human.
Siku moja nilikuwa na Ronald hapa,
One day I was with Ronald here.
tulikuwa tunafanya kazi sana, nikasikia roho inakuwa nzito.
We are working here. I felt my heart was heavy.
Tukaenda pale kwenye mixer,
We went to the mixer.
akaniambia, "Pastor, you know what?"
He told me, Pastor, you know what?
Nikamwambia, "Man, you are doing too much."
I told him, you're doing too much.
Akaniambia kwa Kiingereza,
He told me in English,
akaniambia, "Pastor, you know what?
Pastor, unajua nini?
I'm doing for the Lord."
Nafanya kwa ajili ya Bwana.
Nilifunga mdomo mpaka nilipokwenda nyumbani, sikusema kitu kingine tena.
I shut my mouth until when I went home, I didn't say nothing.
Wengine ukimwambia unafanya kazi sana,
Some people, when you tell them you're working a lot, you're serving a lot,
utasikia nakwambia, yani watu ni wavivu hawa.
they'll be like, people are so lazy.
Yani hawajali kabisa, angalia.
They'll be like, people, they don't care. Look at this.
Wapo namna hiyo, wapo. Ni mwanadamu, ni ana roho.
Those kind of people there, they're human, they have heart.
Yani hawezi kuona kabisa kwamba kuna kazi hapa kanisani na saizi wamelala tu.
There's right now they're sleeping, they can't even see we need people here at church.
Unajua aliniambia aje?
You know what he told me?
Hivi siongeze sipunguze, Pastor,
He told me, Pastor, nafanya kwa ajili ya Bwana.
I'm doing it for the Lord. Mpaka leo nilifunga mdomo.
Until today, I shut my mouth.
Nikasema huyu
I said, this, he has the God spirit.
ana roho ya Bwana. Chochote unachofanya, fanya kwa sababu ya Mungu.
Whatever you're doing, do it